Vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha alichokifanya ameweza kutuma picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inawezekana kabisa kwamba ni ujumbe au ni jambo ambazo kumfanyia Diamond Platnumz kufahamu kabisa kwamba mtoto wake anaendelea vizuri. Na inaonekana kabisa kwamba Tanasha yeye shauku yake ni kuona kabisa kwamba Diamond anafahamu kabisa kwamba Naseeb Junior anaendelea vizuri, japo Mama Dangote alimblock Naseeb Junior, lakini sasa na pia Mama Dangote aliwahi kumblock Tanasha Donna Oketch, maana yake ni kwamba hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliweza kuweka picha ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anaangalia katuni kupitia tablet, lakini tunaona akiwa pembeni ya Quran, Quran ambayo ni kitabu cha dini ya Kiislamu. Sasa tunaambiwa kwamba hii inaashiria nini? Maana yake niliyoelewa hapa Mtoto Media ni kwamba Naseeb Junior kama Naseeb ni kwamba ni mtoto wa Simba. Maana yake ni kwamba mama yake kwa kuwa alibadilisha dini na kuwa Muislamu, maana yake katika mambo yote ambayo yatakuja kufanyika hapo baadaye hatakuja kubadilisha dini ya mtoto wake. Maana yake ubini wa mtoto wake utabaki vile vile, na inaonekana kabisa kwamba akiwa amejipumzisha nyumbani Tanasha Donna Oketch huwa ana tabia ya kusoma Quran, lakini pia akimwekea mwanae katuni akiwa anatizama. Hii inamsaidia pia kufahamu baadhi ya mambo, na hii inamsaidia kabisa Naseeb Junior kufahamu mambo yanayoendelea, lakini pia ni afya ya akili kwa mtoto, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo wanamtafutia vitu ambavyo vitamfanya awe na afya nzuri ya kiakili na kuwa mmoja ya mtu ambaye ni clever hapo darasani, lakini pia kufahamu vitu vingine zaidi. Lakini sasa tunaona hizi video tulikuwa tunazoea kuona Mama Dangote akiwa anatumiwa na Tanasha Donna Oketch akiwa anaangalia katuni, akiwa anafanya hivi. Tulikuwa tunazoea kipindi hicho Diamond akiwa anafanya mambo hayo, lakini kwa kipindi hichi ni kwamba tunaona kabisa kwamba ni huzuni kubwa, kwa sababu Diamond kwa kipindi hiki ana access, tunaambiwa hana access yoyote ile ambayo itamsaidia kuweza kupata chochote kile kutoka kwa Tanasha Donna Oketch ikimuhusisha mwanae Naseeb Junior. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior yeye ni kwamba kuhusu kurudi kwa baba yake Tanzania ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa nini nasema ni kigumu? Ni kwa sababu kule Tanzania hakuna upendo wowote, na tunaona Mama Dangote alichokifanya ni kuonyesha kabisa kwamba hamkubali hata kidogo Tanasha. Sasa kama mtu hamkubali mama yake, je, mtoto atakuwaje? Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni ngumu kidogo, na wengine walitamani kuona Naseeb Junior akiwa pamoja na mama yake pamoja na baba yake wakiwa pamoja, lakini sasa tunaona mama yake Diamond pamoja na Tanasha hivi. Kwa hiyo maana yake hapo itakuwa ni ngumu zaidi kwa Tanasha kuelekea pale nyumbani, kwa sababu tunaambiwa kwamba Mama Dangote ana kisasi kwa sababu ameona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba amempata mtu ambaye inaonekana kama anampa furaha kuliko Diamond. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amepata mtu ambaye anampa furaha. Sasa inaonekana penzi la Diamond na Tanasha manake limeshaisha, manake limekufa. Kwa kama limekufa basi manake ni kwamba Diamond Platnumz au sio, ni kwamba anajitahidi sana kumweka sawa sawa Tanasha Donna Oketch, lakini sasa kitu ambacho kinaonekana kwamba ugomvi kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha ndio kinafanya mpaka Naseeb Junior kushindwa kukutana na Simba. Manake kama hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond Tanasha pamoja na Mama Dangote, manake ni kwamba ugomvi huo unahamia hadi kwa Diamond. Manake ni kwamba hakutakuwa tena na maelewano kama kipindi cha nyuma. Maana yake ni kwamba basi Tanasha Donna Oketch anachokifanya ni kuonyesha tu kwamba yeye na mwanae wanaendelea vizuri, na sasa hivi kidogo anajitahidi ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kumsomesha mwanae, lakini pia kufanya vitu vingine vikubwa pasipo kutegemea nguvu yoyote kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba mwenyewe ni kwamba ameamua sasa kutoka na Zuchu, na unaambiwa kabisa kwamba kama lolote linaweza likatokea. Yaani sasa hivi jiandae kwa lolote linaweza likatokea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini sasa kwa upande wa Diamond pamoja na Tanasha ni kwamba ni jambo hili ni kama limeelekea ukingoni. Kwa hiyo alichokifanya tu Tanasha Donna Oketch ni kuweza tu kutuma tu hizo video, na inaonekana kabisa kwamba wale watu wa karibu kabisa, nazungumzia Lukamba, Uncle Shamte, kwa sababu ukiangalia katika page ya Tanasha, watu ambao wameweza kumfollow Tanasha pale katika timu ya Wasafi, unaona kabisa kuna watu wengi kweli kweli, akiwemo Uncle Shamte, Romy Jons, Lukamba, wengi sana wamemfollow, na inaonyesha kabisa hii ni jinsi gani ambavyo ni watu ambao wako karibu naye, ni familia. Kwa mfano ukiangalia kupitia followers wake, au sio, kupitia followers wake ambao kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama nilivyokutajia, lakini aliyewafollow mwenyewe tunaona hapa mtu mzima, au sio, Uncle Shamte, tunaona Fahyvanny, tunaona Romy Jons, tunaona Lukamba, Rayvanny pia tunaona kwamba naye pia ni mtu wa karibu zaidi, lakini pia tunaona Ambalulu, tunaona watu kibao tu, Gigy Money, hawa ndio watu ambao kiukweli wapo karibu na Diamond. Kwa hiyo pia akiwa follow na pia akiweka kitu chochote basi wanamjulisha. Lakini sasa basi issue ambayo inaonekana sasa hivi ni kwamba yeye Tanasha Donna Oketch anamfundisha mtoto wake nyenzo za dini pengine, lakini pia tunaona anatafuta vitu ambavyo vitamfanya mtoto wake awe na afya ya akili kama nilivyozungumza hapo awali. Maana yake anamfundisha kuna elimu ya mama, ukiachana na elimu ya darasani basi kuna elimu ya wazazi, lakini elimu ya wazazi kwanza uwaga inatoka kwa mama. Kwa hiyo mama ndio atamfundisha mtoto wake vitu vya dunia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanasha atamsaidia Naseeb Junior kupata elimu dunia kabla hajaelekea kule shuleni. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho amekifanya tu kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi Naseeb Junior ili kuweza kufahamu mambo mengi sana. Lakini sasa Diamond Platnumz ataishia kuona tu kwamba Tanasha na Naseeb Junior, ingawa Tanasha alimblock Diamond, lakini Diamond still bado amemfollow Tanasha. Hii inaashiria kabisa kwamba hakuna ubaya wowote kati yao. Kwa wengine wanazungumza mengine, lakini wao hawana baya. Lakini sasa mambo yanazidi kuendelea ni kwamba Tanasha amepata mwingine. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.